Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie matukio mbalimbali ya kushangaza duniani kuhusu UFO pamoja na story mbalimbali ama hadithi ambazo zimewahi kutokea huko nyuma. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Harakati zinaendelea, karibu ndani ya HMG. Watu wengi hujiuliza kwamba UFO zikifika duniani inakuwaje? Ni kwamba UFO pindi zifikapo katika uso wa dunia hazitoagi kelele na zina tabia ya kuacha nguvu fulani ya umeme wenye usumaku, ambayo wakati mwingine inaweza kusababisha hitilafu ya umeme wa kawaida tuutumiao katika majumba yetu ama katika shughuli mbalimbali. Maajabu mengine ni kwamba pindi vikiwa vimetua sehemu fulani, basi mfumo mzima wa mawasiliano kama vile ya simu, rada na wakati mwingine majira ya saa zetu huathiriwa na kwenda kinyume, anti-clockwise. Na endapo umeme utokanao na nguvu ya usumaku ikiwa iko juu, basi moto unaweza kujiwakia popote, iwe ndani ya nyumba zetu ama nje, hata kwenye maji pia unawaka. Tukio kama hili liliwahi kutokea mnamo Januari 2004 nchini Italia, katika kijiji cha Canote Caronia nchini Italia huko, ambapo nyumba za watu zikiwemo samani zao ziliwaka moto licha umeme kuzimwa katika kijiji hicho. Bado ulizidi kushika kasi na ulikuwa ukiwaka wenyewe toka nyumba moja kwenda nyingine. Luninga, friji, majiko yalikuwa yakiwaka moto bila kuwashwa. Pia mifumo ya simu nao haikuweza kufanya kazi. Mifumo ya magari ilikuwa ikijiwasha na kujizima yenyewe bila kuwashwa, pamoja na honi za magari zilijipiga zenyewe. Ama kweli haya yalikuwa ni maajabu katika eneo hilo, ambapo baada ya uchunguzi wa muda mrefu uliogharimu fedha nyingi na wataalamu wengi, ilikuja kubainika kuwa aliens ndiyo chanzo kikubwa cha moto katika kijiji hicho. Katika baadhi ya matukio yanayohusiana na uwepo wa UFO, watu ambao wamekuwa wakisafiri na magari yao pindi wakutanapo na vitu hivyo, basi magari yalizimika papo hapo na kushindwa kuwaka. Na wakati mwingine katika nyakati za usiku, miale ya taa za magari yao ilipinda ghafla na kuelekea katika eneo ambao UFO imetua, lakini hiyo yote inatokana na nguvu zisizo za kawaida kutoka katika UFO. Baadhi ya watu ambao wanatoa madai kuwahi kutekwa na aliens, wengi wao wanasimulia kuwa mara walipokutana na UFO njiani walijikuta ghafla wakiota ndoto, na mara nyingi wakajikuta wako katika eneo wasilolijua na kulazwa katika vitu kama vitanda na kuchunguzwa na viumbe hao. Lakini wengi wamekuwa wakiugua vichwa kwa muda wa wiki nzima pindi walipokutana na aliens, huku wengine wakipoteza kumbukumbu kwa muda wa wiki moja na baadaye kurejea katika hali zao za kawaida. Tarehe 18 Aprili mnamo mwaka 1961, Eagle River, Wisconsin nchini Marekani, mkulima na mfugaji aliyejulikana kama Mzee Paulo Simonton aliwahi kuona kitu chenye umbile la sahani kubwa la chuma UFO ambayo ilitoka katika shamba lake. Mara juu ya chombo hicho pakafunguka. Nini kilitokea? Wakati hayo yakitokea, mzee huyo aliamua kuisogelea kuona ni kitu gani haswa kikiendelea hapo. Ndipo akaviona viumbe vitatu vyenye maumbile kama binadamu. Viumbe hivyo vilionekana vikihitaji maji, ndipo yule mzee akachukua jagi lenye maji na kuwapa wale viumbe. Baada ya kuwapatia maji viumbe hao, wale viumbe nao wakampatia vipande vinne vya keki yule mzee, ambavyo baada ya uchunguzi wa maabara ilibainika kuwa vipande vile vilitengenezwa kwa kutumia mafuta mazito, yaani grisi, na unga usiojulikana na usio na ladha. Tukio hili lilikuwa la ajabu kutokea nchini humo. Katika historia ya vitu hivi na maajabu ya UFO kwa wanahistoria zinasemekana kurekodiwa kwenye majarada ya historia tangu enzi na enzi ya historia ya mwanadamu. Ingawa suala hili halipo kwenye mitaala ya somo la historia lenyewe, na hivyo baadhi ya watu huamini kuwa hakuna kitu kama hicho. Kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1993, jiji la Mexico lilifunikwa na taarifa za kuonekana kwa UFO, ukiwemo mwezi wa Julai tarehe 11, 1991, ambapo watu 17 ambao hawana mahusiano yoyote katika maeneo tofauti ya jiji hilo wakiwa na kamera zao waliweza kunasa picha ya sahani kubwa lenye mng'ao wa chuma karibu kabisa na usawa wa jua ambalo muda mfupi nyuma lilikuwa limepatwa na mwezi. Diski hilo lilikuwa limening'inia angani kwa muda bila kusogea upande wowote ule, lakini watu hawa hawakujua kama wamepiga picha UFO mpaka watu wengine walipong'amua wakati wanaonesha video hizo. Mexico imekuwa na historia ndefu ya kuonekana kwa UFO na nyingi kati ya hizo zimekuwa zikidharauliwa na wanasayansi, huku akisema kuwa ni vipande vya uchafu kutoka anga za mbali.
Sasa basi, mpendwa mtazamaji wa HMG, ngoja tukapige story moja kutoka huko nchini Marekani. Hii ni story ambayo tumeitoa sehemu nyeti tu, japo imewahi kusambazwa katika mitandao mbalimbali, lakini hii ni story, ngoja tupige kwanza, hebu tuisikie. Miaka ya 1940 kumewahi kutokea ajali kubwa maeneo ya Mexico. Vifaa fulani kama visosa ama visosi vya sani viligongana, kimoja kikaangukia huko North Carolina na kingine mahali pambali sana ambapo haikufahamika kwa haraka mpaka mwaka mmoja baadaye. Kile cha kwanza kikaonwa na makamanda wa Mexico na haraka wakatoa taarifa Marekani na uchunguzi ukaanza mara moja. Walikuta miili mitano ya viumbe wa ajabu wenye maumbo kama ya binadamu. Baada ya uchunguzi walikuwa wamekufa wote, na nje ya kile chombo pembeni ya mwamba mkubwa kilikutwa kiumbe cha sita ambacho kilikuwa hai, japo hali yake haikuwa nzuri hata kidogo. Wamarekani walikichukua kile kifaa kama kisosi ambacho kinasema kilitumika kama usafiri wao na miili ya wale viumbe ambao walikufa. Yule mmoja alianzishiwa matibabu, kama utakumbuka, waliwahi kumuonesha wakimhoji, na wale watano waliwekwa kwenye mafriji special ili miili yao isiharibike. Wale watano ni ambao wale waliokufa. Baada ya kuwapeleka nchini Marekani, waliwapa jina linaloitwa Ebens, na yule aliyebaki hai aliitwa EB1. Alikuwa na uwezo wa ajabu sana na mkarimu. Haikumchukua muda kujifunza Kiingereza na kuweza kuwasiliana. Alikuwa wazi kuelezea kuhusu kile kifaa chao cha kupaa, na Wamarekani walijifunza, lakini kwa muda wote ilimpa tabu kula chakula cha duniani kwa sababu sio chakula alichokizoea. Lakini alikuwa na kifaa maalum cha mawasiliano ambacho kwa muda mrefu hakuweza kuwasiliana na wenzake, pamoja na kwamba alituma jumbe nyingi lakini hakujibiwa. Miongoni mwa jumbe ambazo kiumbe yule alikuwa akiwatumia wenzake ili wamfuate ni kwamba kufahamisha kuhusu kwamba yuko hai, kuhitaji chombo kingine kitumwe ili achukuliwe. Tatu, mpango wa binadamu kutaka kupata ujuzi zaidi kutoka kwao. Hizo ndio jumbe alizotuma. Yule kiumbe aliendelea na juhudi zake za kuwatumia wenzake ujumbe ili wamfuate. Mpaka mwaka 1952 haikuwezekana kupata mawasiliano na kile kiumbe kilikufa. Hapo ndipo Wamarekani walijikusanyia hazina ya kutosha kuhusu lugha ya Ebens na mambo muhimu kuhusu kile kifaa. Miongoni mwa mambo waliyojua ni kuwa wale viumbe walitokea mbali sana. Mfumo wao wa sayari una majua mawili tu. Jotoridi lao liko juu sana na wakazi wa ile ya sayari Ebens ni takribani 650,000. Jinsia zao ni kama za binadamu, wana uwezo mkubwa wa kiakili. Inasemwa safari yao ya kwanza kuja duniani ni takribani miaka 2000 iliyopita. Ni wahamiaji kwenye hiyo sayari walioko. Walihama miaka 10,000 iliyopita baada ya kule walikokuwa kuharibiwa na volkano. Vijana wa Kiibini hupendelea safari ya kuzunguka maulimwengu kwa kutumia vifaa vyao vyenye nguvu sana na spidi pia. Ibini hufa na kuzaliwa pia. Kwenye miaka ya 1960 mwanzoni iliwezekana kuwasiliana na wale viumbe na walikubali kuja duniani mwaka 1963 kuwachukua wenzao pamoja na kubadilishana nao uzoefu na binadamu, yani wakati binadamu akiwa ndiyo mnufaikaji mkubwa mpango huo. Yaani hapa mpendwa mtazamaji wa HMG ni kwamba wale viumbe walikubali kuja duniani, lakini walikuja kwa ajili ya kuwachukua wenzao ambao walifariki katika hizo ajali pamoja na yule ambaye alifia huko Marekani, lakini walikubali kubadilishana uzoefu na binadamu, huku binadamu atanufaika zaidi. Yani wale walimwahidi binadamu kwamba watamnufaisha zaidi kuliko wao. Waliandaliwa watu kadhaa kwa ajili ya safari kuelekea kwenye sayari ya Ebens iliyoitwa Serpo, wanawake wawili na wanaume 10 ambao walifunzwa mafunzo makali sana ya uvumilivu na ya kisaikolojia pia. Kifaa hicho kilitoa kama ilivyopangwa mwaka 1963, lakini Ebens waliahirisha kuwachukua binadamu mpaka mwaka mmoja baadaye, ambapo kifaa kilitoa tena na kuwachukua wale 12, na wao walimwacha mwanasayansi wao wa kike. Safari iliwachukua miezi 8 kukamilika kwake. Wawili walifia njiani, mmoja tu alifia kule kule, na wawili baada ya muda wao kuisha waliamua kubaki kabisa. Waliandika vitabu vingi takribani peji 500, raha na shida waliopitia. Waliorudi walilindwa sana na wa mwisho walifariki mnamo mwaka 2002. Aliyetoa siri hii alijiita Anonymous na anadai kuwa alikuwa ni sehemu ya timu hiyo.
Sasa basi, mpendwa mtazamaji wa HMG, kumbuka hiyo ni simulizi ya kutoka sehemu nyeti huko Marekani. Sasa katika mwendelezo hapa hapa HMG tutakuja kujua kitu cha ajabu huko mbeleni. Usikose mwendelezo wake HMG, tutakuja na tafiti ya kuthibitisha matukio haya. Usikose pasina shaka ndani ya HMG. Cha msingi na cha muhimu, subscribe, endelea na ushare, share sehemu mbalimbali, mwalike rafiki yako kwamba HMG sasa kumewaka. Mwambie Mwafrika sasa anaanza kujitambua. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.